Habari njema kwa mashabiki wa Manchester United baada ya Paul Pogba kuhusishwa kujiunga na klabu ya Real Madrid pamoja na Juventus. Hili ndiyo tamko lake kuhusiana na mwenendo mzima na hatima yake katika klabu ya Manchester United. Mimi naitwa Eid Mola, karibu kwenye Sports ya SamMisago TV. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata story yote ambayo tutakuwa tumekusogezea kwa kugusa ile alama ya kengele. Bwana, kumetokea taarifa tofauti tofauti kuhusiana na hatima ya Paul Pogba, huku taarifa nyingi zikihusishwa kwamba yeye anahusishwa kujiunga na klabu ya Real Madrid, lakini pia Juventus wapo tayari kumrudisha kiungo wao wa zamani katika klabu hiyo, lakini Pogba yuko tayari kubaki Manchester United. Kutoka kwenye chanzo cha habari cha Daily Mail, Mfaransa huyo ambaye mkataba wake unaisha 2021 amekuwa akihusishwa na Real Madrid na Juventus, na imeripotiwa kwa sasa anataka kusalia kwa muda mrefu kwenye klabu hiyo ya Manchester United na anaweza hata kuongeza mkataba wake. Hizi ni habari njema kwa mashabiki wa Manchester United kwa sababu wamekuwa wakiwa na comment tofauti tofauti kuhusiana na Pogba kuendelea kusalia au kuweza kuondoka. Hiyo ni kauli ya Pogba kwamba yeye hatoenda kokote na kuna uwezekano mkubwa sana wa yeye kuweza kuongeza mkataba. Je, combination itakuwaje pale katikati ya dimba? Bruno Fernandes, Scott McTominay, Paul Pogba, Fred, Andreas Pereira. Je, unadhani utatu upi ambao unaweza ukauona na Paul Pogba akiongoza safu ya kiungo? Nini ambacho unaniambia cha kufanya? Dondosha comment yako hapo chini unaniambie, je, kubaki kwa Pogba kunaweza kuongeza kitu katika klabu ya Manchester United au la? Mimi naitwa Eid Mola, nitapita nazo hapo baadaye. Ilikuwa ni time ya sports ndani ya SamMisago TV. Nguvu kubwa kutoka kwa Uvunja Bei DSTV wanakuambia jiongeze tukuongezee. Subscribe YouTube channel yetu, gusa kile kikengele, utakuwa mtu wa kwanza kupata story yote ya kimichezo ambayo tutakuwa tumekusogezea. Ciao.